Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nimepita pita huku kwenye social media na nimekutana na ishu moja ambayo inamhusu direct Alikiba pamoja na management yake, au niseme Alikiba pamoja na meneja wake. Sasa nitakufahamisha hapa kuhusiana na hili ama kuhusiana na hicho ambacho kina trendi sasa hivi juu ya Alikiba pamoja na meneja S-Love ambaye ndo meneja wake alikuwa akimsimamia katika kazi zake. Where are you? Karibu sana kupitia hapa Dan TV. Join kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Sawa. Sasa moja kati ya issue ambayo nimekutana nayo kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye page za Instagram huko ni issue ambayo ina trendi ama issue ambayo inazungumziwa kuhusiana na Alikiba pamoja na meneja wake ambaye anamsimamia yeye, lakini pia nafikiri anasimamia Kings Music record label ambayo inamilikiwa pia na Alikiba, lakini pia Kings Music kuna baadhi ya wasanii ambao pia wanafanya kazi chini ya lebo hiyo. Sifahamu sana kama wasanii ambao wako Kings Music kila msanii ana meneja wake au S-Love ndo anasimamia mpaka wasanii walioko chini ya Kings Music ama wasanii ambao wamesainiwa Kings Music, meneja ni mmoja huyo huyo au ikoje hii? By the way nitafuatilia pia alafu nitakuja kukufahamisha, lakini kinachofahamika ni kwamba S-Love ni meneja wa mtu mzima King Kiba. Sasa kupitia kwenye hizo page imetrend sana issue ya S-Love ama huyo meneja wa Alikiba. Inavyozungumzwa ni kwamba wameamua kuachana kwa maana ya kutokufanya kazi kwa pamoja kati yake yeye pamoja na Alikiba, na inatajwa kwamba Alikiba kama amemfukuza kazi meneja wake huyo ambaye anafahamika kama S-Love aliyekuwa akimsimamia ama ambaye alikuwa yuko nyuma yake na kuweza kuhakikisha kwamba kazi zake na mambo mengine pia yanakwenda vizuri zaidi. Ni issue ambayo kwenye social media sasa hivi ina trend kwa maana ya mitandao ya kijamii, ndo jambo ambalo linazungumziwa kuhusiana na Alikiba pamoja na huyu meneja wake. Japo nimepita kwenye Instagram ya S-Love ambayo anaitumia kama S-Love moja, ambayo ndio anavyotumia ama ndo anavyofahamika hivyo S-Love moja, ambako ni S Mgimba. Ameandika kwamba TMBC official Alikiba, halafu Kings Music Records, ndivyo ambavyo inasomeka hivyo kupitia kwenye biography ya S-Love ama S Mgimba, huyo meneja wa Alikiba. Sasa na issue ambayo imetrendi, inawezekana pia kisemwacho kipo, basi kama kipo inawezekana kuna asilimia kubwa sana kina kuja na Alikiba kama ataachana na S-Love, basi kwa kipindi hiki cha miaka kadhaa hivi atakuwa amesimamiwa na managers tofauti tofauti, ama atakuwa amesimamia na manager mwingine tena wa tofauti. Mwanzo alikuwa akisimamiwa kazi zake na Seven, ambaye ndo alikuwa akisimamia kazi za Alikiba mwanzo, ama ndiye ambaye alikuwa manager wa Alikiba. Namzungumzia Seven Mosha aliyekuwa karibu sana na Alikiba na ndo founder pia na CEO wa Rockstar Africa, More Fire Energy, na vitu vingine pia. Kwa hiyo nao sijui kama kitu gani kilitokea, lakini tuliona baadaye Alikiba yuko na meneja mwingine mpya kabisa, ama meneja ambaye alianza kwanza kusimamia kazi zake baada ya kuachana na Seven Mosha. Na walivyoachana kulikuwa na story nyingi sana, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake, ama kila mtu alikuwa akizungumza story yake. Ndo tukaja kutambulishwa kwamba sasa hivi anafanya kazi na mtu mwingine ambaye ndo huyo S-Love, na yeye anatajwa kwamba sasa hivi mambo kama tayari hivi yameshaharibika hivi kati yake yeye pamoja na mtu mzima Alikiba. Sasa kupitia kwenye page moja ya Udaku ambayo nimekutana na hiyo issue ama hilo jambo ambalo limezungumziwa hapo, ama mjadala ni mkubwa kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kupitia kwenye page hiyo, na baadhi ya watu pia wamecomment. Kuna mmoja anasema kwamba huyu ni Princess Davan amecheka na kusema kwamba kumekucha. Haya, kuna mwingine ame comment, huyu ni Rose underscore Nufaika, anasema kwamba hii mbona ni habari mbaya. Mwingine anasema kwamba sema katumbua jipu. Huyu ni Kamal Steven 8855, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Haya, kuna mwingine anasema kwamba mapambazuko, huyu ni Ramol Monta, ndivyo ambavyo amekomenti hivyo. Halafu Black underscore Nyanda anasema kwamba kwani huyu dada alikuwa manager? Mi naona alikuwa secretary wake tu. Ndivyo ambavyo ameandika. Alafu wawili ni Kushimkwisha, anasema kwamba amrudishe Seven Mosha sasa. Haya. Alafu wa mwisho anasema kwamba kumfukuza kazi meneja hau, anashangaa kuhusiana na hilo. Ni issue ambayo iko na trend sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekwambia kuhusiana na Alikiba pamoja na meneja wake ambaye alikuwa akifanya naye kazi. Though pia nimepitia kwenye page ya Instagram ya Alikiba, hakuna jambo lolote ambalo amelizungumzia ama amezungumza zaidi ya kupromoti Samakiba ile foundation yao pamoja na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya kila mwaka. Ndio kitu ambacho ameposti cha mwisho kupitia kwenye page yake ya Instagram kuhusiana na mambo ya Samakiba Foundation kwa mwaka huu itakuwaje, na anasema kwamba kwa mwaka huu afe kipa, afe beki, mambo yatakuwa ya moto zaidi ama mambo yatakuwa makubwa zaidi kwa mwaka huu 2020. Lakini kumbuka pia Samakiba hii ni foundation ambayo waliunda ama walitengeneza Alikiba kwa kushirikiana na Mbwana Ali Samatta kwa ajili ya harakati za kuweza kusaidia baadhi ya watu ikiwemo watoto na mambo mengi tu ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye hiyo foundation yao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho yeye amekiweka Alikiba, lakini sijaona akizungumzia kuhusiana na jambo la kumhusu yeye pamoja na meneja wake. Nafikiri tukae kwa kusubiria kama Alikiba anaweza kuweza kuzungumzia pia ama ndo itakuwa kimya kimya, kwa sababu yeye huwa ni mzee wa kimya kimya na vitu vyake vingi huwa havizungumzi, yani si mtu wa kuzungumza zungumza kila kitu na kila wakati. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimekuwa vikitokea kimya kimya, na ni kwa sababu pia namna ambavyo Alikiba amekuwa anaishi ni mtu wa hivyo, na mambo mengi tu yamekuwa yakitokea, tunakuja kusikia nje kutoka kwa watu wengine tofauti na yeye mwenyewe binafsi. Mfano issue ya wasanii wake ambao walijitoa Kings Music, tulishtuka tu kuona kwamba wana wamejitoa. Alikiba akaja akaposti dongo kupitia kwenye Twitter na vitu kama hivyo vikazungumzwa zungumzwa sana. Kwa hiyo haikuwa pia official, watu tulisikia tu kwamba Chidi pamoja na mwenzake wamejitoa Kings Music.
Kwa hiyo na hili nalo zimesambaa hizi story kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ALIKIBA kumfukuza meneja wake S-Love. Wacha tusubiri tuone itakavyokuwa. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani? Andika then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na info zote za kiburudani kuwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Ni Dundee TV peke yake. See you next time.